Africans dhidi ya Simba Sports Club, na game ikatamatika kwa Young Africans kushinda bao 1-0. Maxi Mpia Nzengeli ndiye aliyeweza kumaliza mchezo kwenye siku ya jana. Young Africans wanatinga hatua ya fainali ya mashindano haya kwa mara ya pili mfululizo. Mwaka jana ama msimu uliopita walitinga fainali baada ya kuwafunga Azam, lakini kwenye hatua ya fainali wakafungwa na Simba kwenye ngao ya jamii. Jana akafunga Simba na kwenye fainali wanakwenda kukutana na Azam. Vice versa is true. Watu wanasema hivyo. Mwaka jana alikutana naye fainali, amekutana naye nusu fainali.
Amekutana nusu fainali.
Aliyekutana naye nusu fainali, amekutana naye fainali msimu huu.
Fainali, yes, yani kama vice versa ndivyo ilivyo, yani kwamba Yanga Africa kutana na Azam nusu fainali msimu uliopita na Yanga aliweza kupata matokeo, na Simba Sports Club walikutana na Yanga hatua fainali, game ikaisha 0-0. Wanaenda kwenye changamoto ya mikwaju ya penalti, Alisalimu anakuwa shujaa, anacheza penalti ya Yao Kouassi, penalti ya Pacome na penalti ya nani, zilikuwa ni penalti tatu ambazo za kucheza, alifunga Stefano Aziz Ki peke yake. Kwa hiyo wamekutana nusu fainali na Yanga ameweza kumkalisha Simba na dakika 90 kwa ushindi wa bao 1-0. Kwa hiyo Simba alikubali jana, alikubali akaweza kupoteana na Yanga Africans akaweza kushinda. Na ukitazama Maxi Mpia Nzengeli ambaye amekuwa ni shujaa ambaye haimbwi, katika michezo minne against Simba amefunga magoli matatu katika michezo minne.
Yes.
Hakufunga ngao ya jamii tu iliyopita ambayo ni 0-0. Michezo miwili ya ligi alifunga kwenye mchezo mmoja magoli mawili kwenye ushindi wa goli 5-1, na amekuja kufunga siku ya jana. Kwa hiyo kwa ujumla wake katika michezo minne amescore magoli matatu, kwa ana wastani mzuri na anaonekana pia ana bahati kama sio zari kwa kuifunga Simba Sports Club.
Ukiutizama mchezo wa jana, na kwa bahati nzuri tulikuwa tukiutangaza hapa, Young Africans dhidi ya Simba Sports Club. Wakati lineup inatoka, kila mtu ile lineup ni kama ilikuwa ni possible lineup. Ni lineup ambayo kila mtu aliitegemea kwa upande wa klabu ya Simba pamoja na klabu ya Young Africans, na haikuwa na mabadiliko makubwa sana kwenye zile lineup ambazo ziliweza kucheza kwenye Yanga Day pamoja na Simba Day. Ni mabadiliko machache machache tu. Kwa Young Africans hakuwa na mabadiliko yoyote kwenye starting 11 ya siku ya Mwananchi ya msimu ya anasemea kwenye game ya Mwananchi pamoja na game ya jana.
Ilikuwepo msimu uliopita na Yanga walikuwa vile vile.
Simba Sports na wenyewe ilikuwa ni vile vile. No, Simba alianza ni Deborah.
Mzamilo kwanza
Alianza Deborah Fernandez.
ndio.
Wakati huo Augustine alianzia nje pia.
Okejefa.
Okejef alianzia,
So alianza ule mchezo nanili Debora
hapana. Deborah afu baadaye akaja akatoka Mzamiru akaingia Augustine.
jana yeye.
Of course hakuwa na mabadiliko makubwa sana kwenye mechi ya jana. Tafsiri ambayo walimu walikuwa na imani na vikosi vyao ambavyo viliweza kucheza kwenye mechi zile za matamasha.
Ya walimu walikuwa na imani kwa sababu mara zote kwenye uwanja wa mazoezi ikifika hatua baada ya mazoezi magumu na vitu vingine, kuna yale mazoezi sasa ya kwa ajili ya mechi. Kwa hiyo ni mazoezi mechi, tunasema mechi mazoezi. Kuna timu inakaa huku, kuna timu inakaa huku, mwalimu anaangalia nyinyi chezeni huku, nyinyi chezeni huku. Baada ya hapo kuna baadhi ya wachezaji atawatoa huku, atawaweka huku mpaka anakuja kupata kikosi ambacho anaamini kinaweza kwenda kuanza kwenye mchezo husika. Kwa hiyo kilichotokea siku ya jana, kikosi cha Yanga ambao kilicheza dhidi ya Red Arrows kilikwenda kile kile. Na kikosi ambacho cha Yanga ni kile kile. Nilikuwa na mashaka kidogo na Boka alianza. Na kikosi cha Simba kwa zaidi ya asilimia 97 kilikuwa ni kile kile. Kwa hiyo walimu walikuwa wanaamini kwenye vikosi vyao ambavyo waliviandaa na kwenda kuvitumia siku ya jana. Kwa hiyo walikwenda na squad zao na tukaona mpira mkubwa, mpira ulichezwa na walimu ndo wanajua. Na wakirudi watarudi kwenye uwanja wa mazoezi, tuenda kurekebisha maeneo gani, atoke nani aingie nani, au tumpunguzie majukumu nani, au tumuongezee majukumu nani, kuhakikisha ile squad inakaa vizuri.
Sawa, hiyo ni squad ambayo ama lineup ambazo zilikuwepo kwa timu zote mbili. Game iliyo katika michezo mitatu mfululizo na jana ulikuwa wanne. Unaweza kuthubutu kusema kwamba jana ndio mechi ambayo walau Simba kacheza vizuri kuliko mechi tatu zilizotangulia msimu uliopita, jumuisha mpaka game ya Ngao ya Jamii ya msimu uliopita ambapo Simba alikuwa bingwa.
Mechi za Simba na Yanga, Simba anacheza vizuri kwenye game zote. Sio kwamba game ya jana ilikuwa ni bora. Watu wanakimbilia kwa matokeo ya ujumla wake, lakini ukitazama hata ile game ya 2-1 Yanga anashinda. Unaona kabisa Simba alipambana, lakini kuna baadhi ya maeneo walikuwa wanazidiwa. Na mechi ya 5-1 Simba alipambana sana first half. Second half ndo maji yakazidi unga, umeona baada ya kuwa ugali kaja kuwa uji. Lakini Simba michezo yote anaonekana kupambana. Na hata ile game ya bila bila ambayo ni Ngao ya Jamii ilikuwa ni game nzuri, game bora kwa sababu hakufungana. Simba amekuja kupata matokeo kwenye changamoto, amekuwa juu ya penalty. Jana pia Simba alionekana kupambana, lakini watu wengi wanaenda kuwasifia Simba moja kwa moja. Kama matokeo yangekuwa ni makubwa, Simba apoteza kwa magoli mengi, watu wengi wangeenda kukosoa. Na mechi ya jana kwangu mimi, kitu ninachokiamini au ndo uhalisia kwamba Simba alikuwa anastahili kupoteza kwa mabao 4-1.
Kwa nini?
Kwanza, kwa nini nasema hivyo? Ile goli la Pacome Zouzoua alipiga 1-2 haikuwa offside.
Yes.
Goli la Stephane Aziz Ki halikuwa offside. Ile nafasi ambayo Aziz Ki aliwekwa chini ilistahili kuwa penalti. Kwa hiyo kama Yanga wangeconvert au Elisasi akakubali ile magoli mawili na wasaidizi wake na ile penalti ikawa ni goli, ni goli 4. Na ile tukio la Boka dhidi ya Kijili, Simba walistahili kuweza kupata penalti. Kwa hiyo kama wangeconvert, yani ingekuwa kila kitu kiko sawa, basi mechi ingemalizika kwa magoli 4-1. Na niliona tukio moja tu la kimawasiliano kwa Elisasi na watu waliopo kwenye vyumba vya VAR. Kuna mpira mmoja ulipigwa kona ukagongwa, Azizi akaonekana hususa wa kisigino, lakini haukuwa na nguvu, kipa akauokota, ukachezwa ule mpira kama sekunde kadhaa. Elisasi akapiga kipenga na akamaanisha kwamba ule mpira wa Aziz Ki ulikuwa ni offside, urudi. Kwa maana hiyo kile kitu ambacho waliintroduce TFF kwamba msimu huu VAR zitatumika na mechi ya jana VAR itatumika. Mimi sikuona kama VAR jana ilitumika, hatukuona picha kutoka kwenye VAR na waamuzi walikuwa waendi kujiridhisha. Kwa maana hiyo kuna shida katika maeneo. Kama tumeintroduce issue ya VAR na Elisasi angekuwa anaenda kutazama, Simba angejua.
Ramadhani, hapo hapo kwenye VAR, tunaamini na kwenye VAR ambayo tumeweza kuexperience kuanzia mashindano ya ligi ya mabingwa, yani mashindano yote ya CAF pamoja na kwingineko huko duniani, huwa ile video assistance referee ukiachilia mbali kule VAR room ambao anakuwa kule juu, lakini pale uwanjani huwa kuna na video ambao watu wanakwenda, mwamuzi anakwenda kutizama. Jana ulishuhudia uwanja Benjamin Mkapa,
Sikushuhudia kwa sababu hata kuna baadhi ya viwanja mwamuzi anaweza asiangalizie pale akaingia kwenye chumba maalum, ni pale kwa mbele na kuwa anaingia ndani hivi.
na nakwambia hicho chumba ulikiona?
Unaweza kwenda kutazama. Sikuona, lakini nilikuwa naona kamera kwenye nyavu nyuma magoli, kama uliona kwa kuna kamera pale.
Yes.
Sijajua ni zinahusiana na VAR au zinahusiana na wenye mamlaka kurusha yale matangazo. Kwa maana hiyo unatuhakikishia kitu ambacho hatuna uhakika nacho. Na unaweza ukaona shirikisho linatoa mgawanyo wa mapato yaliyopatikana, kwa sababu fedha wote wanachukua wao, alafu wakatuambia kwamba milioni 8 au milioni 15 imeenda kwenye VAR kwa wasimamizi na taratibu zingine 1 2 3, wakati hatukuona VAR ikifanya kazi. Ndio maana mimi kupitia uwanja wa Benjamin Mkapa naamini sana kupitia ile screen pale uwanjani iwashwe ifanye kazi na sio VAR, ambapo ilishawahi kumpa faida Musa Hassan Mgosi Simba na Yanga.
Hilo tukio kila mtu analiimba hilo.
Yes, anamfunga Yao Beko, ngome na umaposti na dunda ndani, narudi mwamuzi anaendelea, Kanavaro kaosha, Musa Mgosi anamgonga bega, anamwambia tazama, mwamuzi anatazama, rudiwa, anarudi kati.
Na mwamuzi alikuwa Israel Nkongo Mjuni yule.
Umeona Ya mwamba. Mwisho wa siku kilichotokea jana ni unaweza kusema kwamba Hery Sasii kama alikuwa anataka a balance matukio. Mwamuzi hatakiwi kubalance matukio, anatakiwa atafasiri sheria na kanuni. Mtu afe 15 tafasiri. Kadi nyekundu, huyu kumgonga kadi nyekundu kapatikana mwingine mgonge tena. Ndio maana hata hii kelele ilitokea kuna ile mechi ya Red Arrows na Yanga, ile kadi nyekundu. Nikaona maandiko mengi sana, kuna mwandishi mmoja mkongwe nafikiri sijui anazeeka vibaya, sijui ana shida gani, alisema kwamba ile kadi nyekundu iliharibu mchezo mzima, akamlaumu mwamuzi. Ukiwa una kadi ya njano, kinachofuata ni kadi nyingine ya njano ambayo tafasiri yake inaonyeshwa kadi nyekundu. Mchezaji kaumia, katolewa nje ya mstari ya touchline, ametibiwa, akarudi uwanjani pasipo kuruhusiwa. Tafasiri yake ameingia bila kuruhusiwa ni kadi ya manjano. Kwa moja kwa moja ni kadi nyekundu. Kwa hiyo Tunakwenda kutafuta makosa madogo madogo ambayo unaweza kusema kwamba yatamdefend mtu fulani kwa sababu unataka iwe hivyo na nguvu kubwa kwenye mitandao ya kijamii, lakini kiuhalisia total jana Elisasi na wenzake wameharibu mchezo kwenye baadhi ya matukio, kushindwa kutafasiri sheria na kanuni. Wangetafasiri tungeona vitu vingine, na watu wasingekwenda kusema kwamba Simba kacheza vizuri kuliko michezo mitatu minne iliyopita. Kwangu mimi, kwa mfano, watazama wale Yanga, anaimbwa Max kafunga, ni shujaa ambaye haimbwi, anaimbwa Dick Job, anaimbwa Baka, wamekaza sana yule yao pamoja na ule Boka, kwa sababu wachezaji wa Simba walikosa plan B ya kuweza kuwapita wale mabeki. Hata zile on target tatu za Simba Sports Club, hata Diarra angekuwa anaamua ule mpira anaweka kifuani alikuwa anaweza, ikiwepo ile faulu ya Barua. Ni mipira dhaifu ambayo inaenda kwenye lango lake, lakini imelenga lango. Ni kama tu ile mechi ya Simba na Yanga ambapo Kagere aliugonga mpira kidogo kidogo kaenda unadunda, ndo kipa akaudaka, mechi kaisha bila bila, on target 1-0. Miaka kadhaa iliyopita. Ndicho kitu kilikuwa kinaonekana siku ya jana kwamba waamuzi wataka balance ile game, wangeacha tu tuone kinachoenda kutokea, kwa sababu Yanga walikuwa bora sana eneo la katikati. Khalid Aucho ambaye alipata kadi ya njano, lakini alikuwa bora sana na ubora wake ulionekana ni mkubwa kwa uwepo wa mtu kama Duke Abuya ambaye alikuwa ananusa hatari zote, anakimbia maeneo mengi ya uwanja. Kwa hiyo Duke Abuya aliweza kumsaidia sana Khalid Aucho. Pia mchezaji bora ule mchezo ni Pacome Zouzoua. Kwangu mimi hakufunga, ila amefanya kazi kubwa sana. Alikuwa anakuja katikati, anasaidia timu kupiga pasi, anakwenda kulia, anachukua mali, ana uwezo wa kuwakusanya wachezaji watatu wanne, na wote wale akawanyanyasa na akafungua pattern za Simba Sports Club kulia, akienda kushoto kwa anafanya hicho kitu, na hata goli yeye ndo alikuja katikati, zikapigwa pasi sita, pasi ya saba inaenda kuwa goli. Kwa alikuja kuongeza wingi wa midfield katikati, zikapigwa zile kampa kampa tena, anasema sambusa zile. Matokeo yake Nzengeli akaenda kuweka katikati ya miguu ya golikipa Musa Kamara, mambo yakaenda vizuri. Japokuwa kwa upande wa Simba ukiniambia niondoke na nani mmoja kama kwa Yanga nilivyokutajia Pacome Zouzoua, mimi nitaondoka na Musa Kamara.
Goalkeeper.
Golikipa alikuwa anaituliza timu na ni golikipa wa kisasa kama Djigui Diarra, ni sweeper, umeona eh? Alikuwa na uwezo wa kupiga pasi, alikuwa na uwezo wa kukaa na mpira mguuni, alikuwa na uwezo wa kuongea na mabeki wake, amefanya vitu vingi sana kwenye kiwanja. Unaweza kusema kwamba alikuwa ni kama kiungo wa chini au playmaker, yeye ndo anaishape timu icheze vipi kama anavyofanya Diarra. Kwa hiyo kwangu mimi naweza kuondoka na Musa Kamara, lakini kuna wachezaji wengi wa Simba wanaonekana wamekania game, lakini walishindwa kucheza ili waweze kushinda. Yanga walionekana wameenda kushinda, Simba alienda kucheza. Kwa Simba akaenda kupambana, lakini Yanga alikuwa ameenda kushinda. Ndio maana katika nafasi mbili tatu alizozipata Maxi Mpia Nzengeli, mpira wa kwanza alipiga juu, mpira wa pili akapiga impossible engo katika mchanganyo golikipa, lakini mkipa alifika na ule mpira ulienda nje kwa sababu haukulenga lango. Mpira mwingine anaweka kwenye kimia. Namzungumzia Dube, alipata nafasi moja tu ambayo aliumisha chuma, na angekuwa makini asingechagua, ni kwamba Dube alifanya vitu viwili kwa wakati mmoja, na alipaswa afanye kitu kimoja alafu kitu cha pili kitafuata. Yaani alichagua sehemu ya kupiga na akachagua kushangilia. Kwa alikuwa achague yani kwamba sehemu ya kupiga na aendelee kufuatilia tukio lake la mwisho ndio aende kushangilia. Kwa hiyo mpira uliogonga nguzo ukarudi, alikuwa na uwezo wa kukuta kwa mara nyingine na akaweka kwenye kimia. Kwa hiyo angechagua kwanza afunge afu kushangilia itafuata, lakini alichagua ni kufunga na kushangilia, ndio maana akaenda kukosa goli. Kwa hiyo ilikuwa pia ni nafasi ya wazi ambayo ilikuwa imepatikana, lakini Simba hawajapata nafasi ya wazi kuweza kumchallenge Diarra. Huku kwenye madaraja ya chini kuna zile timu zetu za sisi veterani, tunasema kwamba kipa ametoka bila kuchafuka.
Ndicho ambacho
Kipa msafi, yani anaweza akatoka pale kipa akaenda kuvua zile nguo akaenda kulala, haina haja ya kuoga. Yani Diarra alitoka msafi siku ya jana. Kwa Simba alikuwa anakosa ubunifu katika eneo la kiungo mshambuliaji pa kwenda kwa washambuliaji. Hata Simba alipokuwa anacheza vizuri basi alikuwa anapiga back pass, japokuwa alikuwa anafanya high pressing kwa baadhi ya matukio ile Mukwala na wenzie, lakini bado walishindwa kufua dafu kwa Baka, kwa Jobu. Kwa kifupi, Yanga ina mwendelezo mzuri. Ile Yanga bora ya misimu miwili mitatu iliyopita, hii ni Yanga bora zaidi ya ile kutokana na plan za Gamondi na vitu vinavyoendelea. Juzi Gamondi alisema sijawaona Simba wakicheza kwa sababu kwenye pre-season Simba game zao hazikuonyeshwa, ila mimi huwa naiandaa timu yangu kwa 75%, alafu 25% ni kwenda kumsoma mpinzani. Kwa maana hiyo, japokuwa Gamondi hakupata huo muda wa kuona Yanga, kocha wa Simba kuona Simba, kocha wa Simba alipata wasaa kuwaona Yanga kwenye michezo mitatu waliocheza Afrika ya Kusini, pia wakaja kuwaona kwenye kilele cha wiki ya Mwananchi.
Kuona Simba Gamondi, yes.
Kwa hiyo wameweza kuona kwenye michezo takribani minne Yanga wakicheza, ila Yanga aliona Simba kwenye tamasha lao tu la Simba Day. Kwa hiyo huo ndio tofauti, lakini mwisho wa siku alijiandaa vizuri, ameweza kupata matokeo. Kilichobaki tu ni kucharulana kwenye mitandao na vitu vingine na kujifariji kwamba tuna timu nzuri, tukikaa sawa mambo yanaenda, pamoja na ile video ya sekunde ambayo haizidi sekunde 12 ile haki ya Mungu tunawafunga, ile imerudi tena na inatembea na alicho na ile video ambayo anafanya hivi Pacome Zouzoua, ile video imekuja kusadifu kwenye mchezo.